Takriban chupa milioni 60 zinazalishwa duniani kila mwaka, huku asilimia 80 ya chupa hizo zikiwa hazichakatwi. Petro Henjeri ameona hiyo ni fursa kwake na kubuni njia ya kuzifanya chupa hizo mkoani Iringa kuwa nyenzo ya kujengea chini ya usimamizi wa Hrlabs, taasisi inayojihusisha kwenye kuwajenga vijana waweze kujiajiri.
Kwa vijana wanapokuja hapa huwa tunawa encourage kutumia YouTube kuona idea mbalimbali dunia watu wanafanyaje. Kwa hiyo Petro katika kuangalia kwake aliona hiyo idea na alivyoona akaona yeye kwamba kuna fursa ya makopo kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo akaona kwa nini asiweze kutumia hiyo fursa.
Fursa hii kwa Petro inamfanya ajione yeye ni kijana mwenye mchango mkubwa sana katika jamii, lakini anakutana na changamoto.
Watu wengi wanakuwa wakiniona hivyo, mwingine ananikuta nimekaa na deal na hizi chupa na hizo nazijaza, anaona kama vile mimi sina akili hivi, kichaa, yani ananichukulia kama mtu ambaye sina kazi, yani sijielewi.
Changamoto hizo anaweza kukumbana nazo kupitia msaada mkubwa anaopatiwa Hrlabs.
Kwa ufupi ni kwamba sisi tunakuwa naye kumpa support pale ambapo anahitaji, hata ya kisaikolojia. Saa nyingine anaweza kuwa na idea nzuri, lakini kama imekaa muda mrefu haipati hela, rahisi kuona haifanyi kazi. Kwa sisi tunampa moyo, tunajaribu kumuendeleza na vitu kama hivyo.
Ajira imekuwa kikwazo kikubwa sana kwa vijana wengi Tanzania, hasa katika mkoa wetu huu wa Iringa. Petro amegundua njia ya kujiajiri kupitia mtandao ya kijamii chini ya usimamizi wa Hrlabs Tanzania. Swali linabaki kwako wewe kijana, katika dunia hii ya utandawazi, unafikiria kugundua nini ambacho kitaisaidia jamii na kuleta maendeleo katika taifa? Samiri Mbarak, UoI TV, Iringa.